Management tunasema follow up, fuatilia jambo. To make decision is very simple but to make follow up is very important. Unaweza ukatoa maamuzi ya kutaka kumchukua Yusufu lakini ukashindwa kufanya follow up au kufuatilia. Kuna kitu FIFA wamefanya, wamerahisisha sana mwaka 2020, kwa maana mwaka jana wametoa marekebisho kwenye sheria mpya ya TMS, Transfer Management System. Transfer Management System imekuwa rahisi na nyepesi, ndio maana kila club, kila association inahitajika kumwajiri mtu anayeitwa TMS manager. Hivi ni vitu vya kwenye mtandao. Kwa hiyo unapomchukua mchezaji kutoka klabu nyingine, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuupload au kuviweka kwenye TMS system: mkataba, mwisho wa kulipa hiyo, ukishafanya na details za mchezaji na klabu ikakubali, hakuna sababu ya certificate ya ITC isitolewe. Kwa hiyo hata mimi nashindwa kuelewa, je, hizi kazi za kushughulika usajili na kuhamisha wachezaji zinafanywa na watu wenye taaluma yao katika mambo ya IT au kila mmoja tu anajifanyia? Sasa hilo siwezi kulielewa, ndio maana siwezi kucomment, sielewi Yanga wamepata tatizo wapi. Labda wewe Yusuf, hayo habari wamepata wapi tatizo?
Yanga wenyewe wanasema walifuata taratibu zote zinavyohitajika kabla ya dirisha la usajili, lakini inaonekana shida imekuwa katika vilabu ambavyo vilikuwa vinawamiliki wachezaji hawa.
Unasikia Yusuf, uzuri wa TMS system ni kitu ambacho computerized, viko kwenye kompyuta. Kadri unavyojaza jina la mchezaji, unajaza contract, unajaza uthibitisho wa malipo kwenye benki gani umelipa, yenyewe inakwambia proceed, endelea. Sijui kama umenielewa kaka.
Naam.
Sasa nashindwa kuelewa mimi hapo ndo napopata pagumu. Klabu ile ambayo imesha saini mkataba na klabu imeshapokea hela, sasa inashindwaje kunani? Unless kuna kipengele ambacho labda Yanga wakukiona hicho wangekitumia kingewasaidia pia. Wakati mwingine unachelewa deadline kutokana na matatizo ya mitandao yetu huko Afrika. Huko Afrika wakati mwingine hakuna umeme, hakuna internet, na Congo Kinshasa, hayo mambo ya kawaida kabisa hayo. Mimi nimeishi pale Kinshasa. Kwa hiyo umeme kukatika na ukakosa internet the whole day, it is possible. Lakini sasa unatakiwa uwe mwepesi, usilalamike baada ya deadline. Unatakiwa ulalamike kabla ya deadline ili FIFA wa intervene. Sasa wenzetu wanangojea deadline imekwisha ndio wanalalamika. I don't think kama wataruhusiwa. The earliest wanaweza kuruhusiwa labda wakiqualify round ya pili, wanaweza FIFA wakaconsider.
Lakini kama endapo itabainika kwamba shida imekuwa katika vilabu ambavyo wachezaji wametoka, kuna adhabu yoyote ambayo pengine inaweza ikatolewa kwa vilabu husika?
Haiwezi kuwa shida kwenye klabu aliohusika. Hapo mimi ndio Yusuf nashindwa kuelewa. Mimi nitakupa mfano, nilikuwa na mchezaji nilikwama Bangui, Central Africa. Niliruka na ndege nikaenda mpaka Bangui, Central Africa. Nikakaa na katibu wa chama cha mpira Central na klabu ya yule mchezaji wetu tulikuwa tunamtaka Bangui, na nikakaa na laptop yangu. Huku Tanzania akakaa katibu wa TFF na laptop yake, na TMS manager wa FIFA naye ana kompyuta yake. Tukawa tuna communicate watu watatu pale, simu, kompyuta. Tukawahi na tulisha siku moja ya deadline, lakini nikawaeleza hapa niko South Africa, kuna matatizo ya mtandao. Kwa hiyo FIFA walinielewa, wakakubali, wakaupload, tukaweka details zote tukapata. Nachosema ni nini? Sisi viongozi wa mpira wengi tunataka vitu viende kienyeji mno badala ya kufuata utaratibu. Hilo ndio kosa kubwa tunalo hilo. Hili sio tatizo la vilabu vya Kongo au nani, hakuna kitu kama hicho.
Nimepata Ismail Aden Rage kwa yale aliyokuwa akizungumza, kwa sababu mimi nimeokota kitu kimoja. Mfumo huu I mean, wanatumia mfumo, ni mfumo wa kompyuta, sio?
Computerized.
Ni kitu ambacho kiko computerized. Ni system ambayo unajaza detail baada ya detail. Yaani ukishajaza detail moja na kuuliza kuhusiana na detail nyingine, kuhusiana na mchezaji, mauzo na kila kitu. Kama kuna detail moja haijakamilika, ina maana mfumo mzima hauwezi kutimia. Sio, unaelewa? Sasa mimi ninachokiona kwa mazingira yetu ya Afrika, pengine katika hizi sajili Kuna mambo mengine yanakuwa hayakamiliki kwa wakati, kwa sababu huwezi kujaza kitu ambacho hauna.
Yeah, hilo linawezekana pia, lakini kitu ambacho mimi nimekielewa zaidi na nimekikubali zaidi kutoka kwenye maelezo ya Mzee Rage ni kuhusiana na follow up. Hilo ni jambo la msingi sana. Siamini kama follow up ilikuwa inafanyika ya uhakika sana, na the most important thing ilikuwa ni kucomplain kabla ya deadline. Kucomplain after deadline, nyie ndo mnaopitia hiyo consequence ya kuto kuwatumia wachezaji until mkiqualify to the next round. Kwa hiyo hiyo ndo shughuli inakuja hapo. Kama hizi complaints zingewasilishwa before deadline, manake zingeweza kuwa considered kama alivyosema, na ndio kilikuwa kitu cha msingi zaidi. Wakati wanajiona kwamba wana run out of time, ule ndio ulikuwa muda wa kuanza kucomplain ili swala ili lishughulikiwe kwa wakati. Lakini kuwasilisha maombi sasa hivi at the deadline, sawa, yanaweza kuwa considered, lakini nyie ndio mnaosuffer matokeo ya kuto kufanya ile kitu, kwamba mnakosa wachezaji na nyie ndio mnaumia zaidi kuliko wengine. Yeah, so next time nadhani ni kitu ambacho kinapaswa kuwa cha makini zaidi.
Mimi Ahmed, kinachonishinda ni nature ya hawa wachezaji. Kwa mfano, Moloko ametoka Vita na Juma tena. Moloko amechelewa, amepata. Bangala si wajuzi tu, mchezaji wa mwisho kabisa wa kigeni kusajiliwa. Mkataba wake umekuwa terminated kule alikokuwa Morocco.
Morocco, yeah.
Kwa hiyo amepata.
Makambo akitokea Guinea.
Alafu Aucho naye yuko kwenye situation kama ya Bangala naye. Mkataba ulikuwa terminated.
Anatokea Morocco.
Yaani hata nashindwa kuelewa. Makambo of course unaweza ukasema labda ametoka kule nani Guinea Oloya amepata.
Guinea.
Sasa sielewi kwa nini sana sana kwa wachezaji wa Vita Moloko apate, huyu Juma asipate. Na Moloko amesajiliwa mwishoni kabla ya Juma.
Kabla ya Juma.
Sasa sijui tatizo liko wapi. Alafu kama litahusu pesa, najua labda Yanga wametumia hela nyingi kuwachukua wachezaji. Unampa vipi mchezaji signing fee labda dola 30,000, alafu kama itahitajika dola 1,000, tufanye hata 1,000
100 labda.
Nashindwa kutoa.
ya ushindwe kutoa au kufanikisha. Kwa hiyo nashindwa hata kuelewa kusema kweli, sina jibu la moja kwa moja.
Sawa, kwa sababu hatuna majibu ya moja kwa moja kuhusiana na hili. Sasa tuangalie, turejee uwanjani. Wanakwenda kwenye mechi ya kimataifa, mechi muhimu kweli kweli, ligi ya mabingwa barani Afrika. New signings, wachezaji ambao walitegemewa kufanya makubwa wanakosekana katika mechi hizi, na walisajiliwa kwa maana hii wakaisaidia Yanga katika level hizi.
Yeah.
Wanakosekana.
Kwa nafikiri Nabi angetamani kuwa nao. Lakini ukweli ukiliita pengo,
Sio kweli, unakosea.
I don't know, kwa sababu lini waliwahi kucheza mechi ya kimashindano akiwa na uzi wa Yanga. Kwa hiyo nafikiri unaweza labda ukaita pengo labda kwa mtu kama Bakari Diki.
Nafikiri inakuwa pengo vipi George? Wewe ni coach. Yeye alishaanza kupanga mipango yake kwamba okay, na fulani na fulani na fulani. Sasa inatokea sasa tena hawapo, unaanza upya.
Yes. Yeah. Ni kweli.